Haleluya. Chochote unachokifanya leo kwa mama yako, kwa baba yako, wewe mtukane, wewe mdharau, wewe mfanyie kila dhihaka, kwa sababu tunajua kizazi tulinacho, watoto wana ujasiri mkubwa wa kumpiga mpaka mama yake. Hao watu wapo, simekutana vitu. Mtoto anampiga mama yake aliyekaa tumboni miezi 9, anamnyoshea fimbo, anampiga kwa fimbo. Wakati mwingine tumeona mpaka mzazi, watoto wanafanyia, watafutia watu ili kuwapiga wazazi. Chochote unachotengeneza kwa mzazi wako, wewe tengeneza mazingira aliye, acha atoe machozi kwa ajili yako. Usisahau kwamba ni mbegu. Kuna siku usiyoijua, kuna siku usiyoijua mavuno yake yatakuja. Mnasema maanisha nini? Wewe fanya kila kitu kwa sababu ya kutafuta utajiri. Zini, tembea, fanya tendo la ndoa na mama yako na baba yako kama watu wanaofanya wengine. Tumekutana hichi kitu. Wanafanya tendo la ndoa na mama yake au na baba yake kwa ajili tu apate utajiri. Yeye pia anapofika uzeeni anakutana na jambo hilo hilo akifanyiwa na watoto wake. Hivi vitu vimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vijana, nisikilize mabinti, maana najua ni age ambayo wanasema mara nyingi ina mix na ile foolish age. Japo ni kijana, usipokuwa na mtu anayekumenta na kuongoza bado you are still you are foolish. Umeelewa? Nisikilize. Tuna changamoto ya vijana wengi ambao hawasikii ushauri, hawaambiliki, hawashauriki, hawaelezeki, hata ukiwaambia chochote hapati kupokea. Mbingu zinakuambia fanya chochote utakachofanya kwa mzazi wako. Kuna siku na wewe utavuna finali utakapokuwa na wewe mzazi kwa watoto. Mmenisikia? Mmenisikia? Chochote unachokifanya kwa mzazi, ulimwengu wa roho kinakuwa recorded. Na kikiwa recorded kinatunzwa mahali na kitakuja kutumika na wewe baadaye, kitaachiliwa kwa watoto wako kuhakikisha kimetimiza mapenzi yale yale kwa mujibu wa maandiko. Unanielewa? Kama uelewi kwa wazazi, sikiliza, kuna wazazi wa kiroho. Chochote unachomfanyia mzazi wako wa kiroho saizi, kwa sababu pia tuna takwimu za watu ambao saizi ni watumishi wa Mungu ambao mwanzoni walikuwa chini ya watu, wamewamenta, wamewatrain na kuwatengeneza, wamekuwa watumishi wazuri, na ilichofanyika sasa, walivyoanza kufanikiwa wakaanza kuwasahau mentor wao, viongozi wao. Kama nilikuwa nafundisha somo la uongozi au la huduma katika kipengele cha mentor na mentee, mtu ambaye anakumenta na wewe kule chini. Kanuni mojawapo ya mtu aliye chini, ukiwa trained enough, umefundishwa vizuri na una uwezo mkubwa, usisahau jambo hili ili mwendo wako uwe mrefu. Chochote ambacho Bwana atakupa, mafanikio na neema atakayopewa, Biblia inasema mwanafunzi asiache kumshirikisha mkufunzi wake. Baraka ambazo Mungu anakupa usiache kumshirikisha mkufunzi wako ambaye amekumenta. Na hakuna sumu ambayo inaweza kukuua kwa ghafla. Usije ukanena maneno mabaya juu ya mentor ambaye amekumenta, ambaye amekuandaa kama mzazi wa kiroho kwako. Hatua za utumishi na uongozi wako si muda mrefu unaanguka. Naongea hivi pia niseme, mnisikie mnaonisikia kwenye njia ya redio na hapa mnaonisikia. Mtumishi yoyote ambaye anatumia katika mwili wa Kristo, ili uweze kusafiri vizuri na kufika mbali na katika mwisho wako uwe mzuri, lazima ujifunze kuheshimu watumishi waliokutangulia katika wito. Usipoheshimu hauwezi kufika mbali. Mnanielewa hicho? Hauwezi ukafika mbali kama hujifunzi kuheshimu watumishi waliokutangulia katika wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Noti ya pili. Noti ya pili. Ukishindwa kumheshimu mzazi wako, hauwezi kumheshimu Mungu. Nitakupa maandiko. Ukishindwa kumheshimu mzazi wako, hauwezi kumheshimu Mungu. Kwa tafsiri nyingine, ukishindwa kumheshimu mzazi wako, baba Yako na mama yako, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unampendeza Mungu kwa jitihada yote, unafanya unafiki kwenye madhabahu.